Usivunjike moyo. Na
Mwalimu Harun amesema kuwa serikali inalaani vitendo viovu wanavyofanyiwa watoto na ni lazima ifikie mahala jamii ione kuwa watoto hawa wanahitaji kulindwa na kuthaminiwa ili kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na vitendo vyote vya udhalilishaji kwa watoto.
Pale mahakamani panataka waenamwe mtu mzima na wasiwasi, wacha mtoto. Kwa hivyo tumejaribu kutafuta njia nyingine sasa hivi ya kutafuta mbinu mpya za kisasa za kielektronic ili tuweze kuwarekodi watoto wetu hawa na kutoa ushahidi wao wakiwa peke yao. Sheria zipo tena nzuri tu, na hivi karibuni tutapitisha sheria tukijaliwa ya ushahidi. Na tunaomba sana jamii, jamani, ielewe kwamba hawa watoto ni binadamu na wanahitaji heshima yao vile vile, tuwachie wapate fursa zao za elimu, waangaliwe na afya zao na mambo mengine. Si vyema tukaanza kuharibia maisha yao hali ya kuwa ni watoto.
Makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo ndugu Abdallah Haji amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa jamii kupatiwa elimu juu ya madhara ya vitendo vya udhalilishaji watoto ili kuhakikisha vinaishia mahakamani na sio nyumbani. Aidha, ujumbe huo umetoa salamu za pongezi kwa mlezi wa jumuiya hiyo Mwalimu Harun na kumtaka afikishe salamu kwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein za kuendeleza amani na utulivu tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu na ule wa marudio.
Uchaguzi mkuu ukiwa ni uchaguzi wa kwanza na uchaguzi wa pili wa marejeo, ambao wote ule tuna imani kwamba jimbo lako na chama chako kilifanya vizuri na kikaweza kukuweka madarakani.
Lengo la jumuiya hiyo ya Zanzibar Madrasa Organization ni kuendeleza skuli za maandalizi ya madrasa ambazo zilianzishwa na Aga Khan, ambapo kwa sasa kazi hiyo imechukuliwa na wanajamii wenyewe. Nikiripoti Badria Masud.